Barabara kabisa. Karibu tena. Haya ni makala ya Hustle Mashinani. Using'atuke.
Docking, hiyo docking kukatamkia, kulingana na mimi nikianza kujua umbwa niliona kama watu walikuwa wamezoea kuwa dock, lakini kulingana na vile nimesikia na vile naweza ona inaweza kuwa ukweli. Tuseme kama kwa security, mimi ni watchman na maybe nachunga hapa hivi, then maybe mwizi amekuja na amenipata nimesimama na umbwa. Maybe nimesimama na umbwa, alafu umbwa ameanza kumtingishia mwizi mkia, kwa hivyo anaweza notice huyo umbwa wangu ni friendly, na pengine tu sura yake ni ugly hivi na tisha, lakini kumbe umbwa mwenyewe ni mwoga. Sasa akitingiza mkia hivi inamaanisha umbwa ni friendly. Alafu ya pili, umbwa mwoga sana sana hiyo ingiza mkia chini ya miguu. So tuseme tena mtu amemstua hivyo na maybe amewekwa mahali achunga, alafu tena ashaingiza mkia, maybe kama ule mwizi akiwa mjanja atajua umbwa ni mwoga, kwa hivyo akimstua maybe anajua huyo umbwa atatoka mbio. Alafu ya tatu naweza sema na pia ni kama self defense wa huyo umbwa. Naweza kuwa pia ametakiwa na mtu, maybe ameenda kuuma mtu na ni jangili hivyo akiwa on duty, alafu sasa huyo jangili aweze mshika mkia, kuna possibilities wanaweza fight. Kama unaona kama huyu ana mkia huyu, unaweza mkatalia akizunguka hivyo nazunguka hivyo na hawezi kuuma hivyo. Sasa hiyo ndio maana tuna mdog.
Okay, in terms of hizi maboerboel, hizi muscular dogs, hizo ndio sasa zinakuanga somehow in terms of feeding them unakuta they are costly. You can't compare German Shepherd and a Boerboel because hizi zinakula sana. Yeah. So you find that hata maybe like a German Shepherd, you find that kuna zile ziko na long coat, so hizo dogi hata zinahitaji a lot of grooming now and then, lakini unapata zingine kama Boerboel, hizo mambo ya hitaji hazihitaji mambo ya groom, ni ile tu zioshe, lakini hizo ati regularly grooming hazihitaji sana. Yeah. Mbwa ikiwa active sana, it requires water to cool it down because somehow the dogs unakutanga ime overheat, so inataka maji ya cool it down. Yeah. Na hiyo ni mandatory, lazima umbwa ikiwa on that mood of activity usimnyime maji or else you'll get yourself losing even that dog. Yeah.
Ukiuza puppy kwa miezi 3, huyo anakuwa bado hajatrainiwa. Hiyo bado ni puppy ambaye yeye kitu tumemfanyia ni bonding tu, ile akiangalia akienda kwa family mgeni aweze juana na watu wageni. Alafu sasa akifika miezi 6, sasa ule mwenyewe mwenye amemnunua ndo anafaa kujua sasa aina gani ya umbwa anataka akuwe. Unataka kuwe ni friendly dog ama unataka akuwe ni aggressive dog. So ukitaka kuwa aggressive unaweza ita matrainer kama mimi, tunamtrain, tunamfanyia vituko zote tunajua, alafu mbwa anakuwa mbaya. Sasa akiona any stranger anataka. Ukitaka kuwa friendly unamtrain friendly, hata akiona mgeni anapitana tu naye hivyo, anakuwa ni polite. Kama huyu ni friendly, huyu nilimtrain kuwa friendly. Lakini pia ni aggressive na command, nikimwambia kuume anakuuma, nikimwambia stop ana stop hivyo. Vile vile hao juu, kwa nini tulifanya hivyo obedience wetu tumetrain obedience sana juu ni wa breeding. Maybe kama sasa tuna ukosefu wa mbwa wa kiume, sasa tunawachukuanga maybe tunawapeleka kama kule Wangige na tumempeleka kwa boma ya mtu. So unaona tukimpelekea mbwa wetu na ni mkali, alafu bahati mbaya napata amekula mtoto wake, so unaona itakuwa ni shida.
Puppy kwenda mahali imenunuliwa na mtu kwenda ku adapt the new environment ina depending sasa na huyu mtu mwenye amenunua hiyo umbwa, the way he or she will bond with the dog so that at least yeye mwenyewe akuwe anajua kuicontrol, because it's very risky for someone to buy a dog ambayo imetrainiwa na yeye mwenyewe hajatrainiwa how to handle a dog. Yeah, because utapata sometimes it's like hiyo umbwa una strain. Yeah.
Kitu kingine wanaweza fanya, wanaweza improve their target market. Na hapa tukiongea mambo ya mbwa, kuna wale wa ku guard gates na wenye ni aggressive, na kuna wale ambao unawatrain wanakuwa kwa nyumba, wanakuwa pets. So marketing yao lazima iwe hivyo. Wakipeleka wale mbwa wa ku guard dogs, wanapelekea maybe security firms, wanaingia katika understanding, memorandum of understanding kwamba Tutakuwa tukiwatrainia, tukiwabreedia, tunawatrainia, tunawaletea na wanakubaliana mambo ya pricing. Halafu sasa hawa wengine wa pets wanaweza wa market kwa social media na kwa mainstream media, especially pia kwa target group ya watoto, kwa sababu unajua watu wengi pets wanauzia watu wakubwa na wengine washapita mambo ya kuwa na pets, lakini watoto as they grow up, wengine wanataka mbwa, wengine wanataka nini. Kwa hivyo wanaweza target hiyo market ya watoto, ndio hawa watoto waweze kuinfluence wazazi kufanya nini? Kununua. So hiyo wanaweza fanya kwamba target market yao ni watoto, lakini kwa sababu watoto hawana fedha za kununua, wananunuliwa na wazazi.
Naweza sema najinyima vitu mingi sana. Kwa ya kwanza kwanza ni time. Kitu ya kwanza nikiamka asubuhi lazima nipeleke hao mbwa mazoezi, nikimbia karibu hata kama ni kilomita 5 hivi nao, piga mazoezi, nikutana na rafiki zangu wanalea mbwa. Maybe na vitu kama tuseme kwenda kutafuta chakula, tuseme maybe nafaa kuwa naenda kazi mahali na nakumbuka tena mbwa wangu hana chakula, sasa tena inabidi naangalia maybe wacha jua maybe jana wamelala njaa, inabidi sana naenda natafutia chakula.
Okay, sacrifice is it's all about me denying myself a lot of many stuffs. Unajikuta it's like I'm even sacrificing. Sometimes utakuta niko ndio ni sina niko na pesa, lakini ile pesa niko nayo haitoshi, so I have to sacrifice myself even to have my own bread. Hiyo siku sikuli, dogi zangu I make sure that my dogs zimekula hata ili mimi nilale njaa. Yeah.
Achievement naweza sema zimetupea pesa kulingana na nikiangalia mali tulitoka na mali sahii tumefika, juu tulianza na mbwa mmoja na ukiangalia kama sasa tuko na mbwa karibu wanane. So najua naona tumeachieve mbali juu kama sahii tunapanga maybe tuweke umbwa nyingi hata kama ni zaidi ya umbwa kama 20 hivi, then tutakuwa tuna haya sasa tunatafuta hizi security firms hizi wana haya umbwa moja maybe tukihaya ni 1500 per night. So maybe umbwa akikula 500 after amefanya kazi, sisi tunaweka hiyo 1000. After hapo hapo tunajua tutakuwa tumeachieve mali tunataka. So of which tunataka tuweke umbwa mingi ndio tuweze fungua pia sisi security firm yetu, juu kama saizi tuko na umbwa karibu wanane na tunataka tuende hivyo hivyo, hata tukiweza fikisha 20 tunaweza watafutia kazi.
Kwa kuongeza soko, kwa kuongeza market, kuna kitu huwa tunaita networking. Wajue ni kina nani wanaweza kuwa possible customers. Kama security services wanaweza kuwa possible customers. Kama ni homes, possible customers. How do you reach them? Wale wa security services unaweza tengeneza brochures uwatafute kwa sababu unajua kwenye wako. Wale wa homes, wa manyumba, unaweza kuwafikia through social media, through mainstream media. Akija TV47 aweke advert ya kusema kwamba we are selling, we are breeding, training, grooming, selling dogs and dog food and dog training materials and dog grooming products. Hapo sasa utaweza kufikia watu wengi.
Okay, in terms of achievement, me, I remember I bought a land, but haikuwa na pesa mingi, but maybe as a young man, I can get proud of that because that's what maybe I get from my dogs. Yeah.
Challenges naweza sema maybe saa zingine unapata hustle yetu pia iko chini juu mtu kama mimi najua sijaandikwa na mimi ni dog trainer, so mimi ni just maybe nikipigiwa simu na wateja wangu nimewachia namba, maybe naweza itwa kwa wiki mara mbili hivi, so nikipata hizo pesa nagawana na umbwa, mimi nakula kidogo nanunulia umbwa chakula. Hizo kama hiyo ni challenge ya kwanza. Ya pili naweza sema maybe kama saa zingine umbwa wanahitaji matibabu, unapata pia hatuna hizo pesa za kutosha za kuweza kumpeleka umbwa afanyiwe hizo matibabu fulani fulani. Kama tuko na Rottweiler moja hapa, kuna shida ya mange, na kwa sasa unaona kama sasa imeisha wiki moja na tujampeleka kwa daktari na which na inaweza enda mali hata tumpoteze umbwa juu ni mkubwa. Alafu ya tatu ama ya pili naweza sema maybe Maybe kama vitu kama tuseme training facilities, vitu kama hizo ma sleeve, ma clothing, nini nini, bado hizo hatuna. So juu bado tuko wakulima wadogo ndo tumeanza.
About the challenge, you find that kuna, let me say, we are not well up equipped like wale watu wengine. Unakuta sasa in terms of our training, unakuta kuna hizo hatuna equipment za kutrain umbwa as the way it should be. Unakuta the garment that even we are using, ile nguo peke yake ya kunini, it's like hatuna. So you find that sometimes you get that umepata accidentally umebaitiwa na umbwa, vitu kama hizo, lakini sana sana kubaitiwa na umbwa kibahati mbaya. Yeah.
Na kuna zile zingine pia training materials ambazo tunasema wanaweza improvise, waangalie kama ni guard dog wanaweza mtrain aje wakitumia materials zenye wamejitengenezea wao wenyewe ama zenye wamenunua huku Kenya locally, zenye hazina bei ya juu kama zile zinatoka ng'ambo.
Advice yangu naweza advice mtu wote ambaye anaweza penda kulea umbwa, naweza kuambia ule umbwa sana sana, anza na hii breed kama hii Boerboel ama German Shepherd ama Rottweiler. Ni umbwa nzuri hizo na ni umbwa zinaweza fanya kazi nzuri ya kama kuchunga boma. Si lazima uandike watchman. Ukichukua umbwa kama huyu ametosha kufanya kazi juu kwanza mtu kama watchman anaweza kusaliti, anaweza jua ni maybe kama wewe umekuja anasikia jana umepata mapeni maybe milioni kadhaa, anaenda ambia wakora, sasa ule jamaa mdosi wangu alikuja na mapeni, nataka tupange njama twende tumpore. Lakini unaona mbwa kama huyu akiwa ni mlinzi wako, hakuna vile anaweza kusaliti juu kitu ya kwanza ni mbwa, ni family dog huyo, ni mbwa anapenda watu wake. Sana za advice mtu wowote kwa aweze ingilia hii biashara ya umbwa, na ni muhimu, na siku moja atazija nikumbuka juu mimi mwenyewe zile mapesa nimeshika kwa huyu mbwa kama huyu Ginger, sikujua naweza zishika.
The advice I can give to the youth, vijana mahali mko, it's good kila mtu ajitokeze, at least ujaribu tu, you just take anything that you see can work out for you, then at least you focus ahead and you set some goals so that maybe you can achieve anything that maybe unaweza taka kuachieve in life. This life is all about maybe setting goals, dreaming and sacrificing, and then you'll be well. Yeah.
Ufugaji wa mbwa ulianza kama uraibu hadi kufikia sasa biashara imenoga na pia inawapa mapato ya kila siku. Kufanya biashara kama hii si rahisi na haswa kupata mtaji wa kuanzisha. Tafakari haya. Waweza badilisha uraibu wako na kuufanya uwe hasuli yako? Nimekuwa mtayarishi na msimulizi wako Magdalene Wanjiku. Asante sana kwa kutazama runinga ya TV47. Hadi wiki ijayo, kwa heri kwa sasa.